Nansanga Godwin ni kaimu msajili VETA Kipawa.
Unajisikiaje kuwepo katika mahafali ya 8 ya wanafunzi wa chuo cha teknolojia VETA Kipawa?
Kwa kweli najisikia vizuri sana, nimekuwa na furaha kubwa. Mahafali leo imefanikiwa, imefanyika ikiwa na usalama, wanafunzi wamefurahi na jamii yote iliyoalikwa, majirani na marafiki tumeweza kujumuika nao vizuri. Kwa kweli tunamshukuru Mungu.
Una ushauri gani au wito gani kwa vijana au watu wanaotafuta vyuo vya teknolojia?
Asante. Wito wangu kwa vijana na kwa wazazi walioko nyumbani, ninawakaribisha sana VETA Kipawa waweze kujiunga na mafunzo haya ya ufundi wa ufundi stadi. Mafunzo haya wakiyapata wanafunzi wataweza kujikwamua kwanza kimaisha na kuweza kujiajiri wao wenyewe hata bila kusubiri kuajiriwa. Kwani mafunzo haya yameweza kuwajengea wanafunzi uwezo wa kuweza kujitambua na kuweza kujitegemea wao binafsi.
Asante na shukran sana na hongera.
Asante.
Kwanza unajisikiaje kuwepo katika mahafali ya 8 ya wanafunzi wa chuo cha teknolojia VETA Kipawa?
Najisikia vizuri sana kwa sababu vijana wetu wana graduate, ni jambo la furaha.
Mwalimu, unashauri nini labda jamii, vijana au watu waliokopo nje huko wanahangaika kutafuta vyuo, labda unawashauri nini au una wito gani kwa watu wanaotaka kujiunga na vyuo vya teknolojia?
Mimi nawashauri waje VETA kwa sababu sisi hapa VETA tunafundisha mambo ambayo ni vitendo, hatufundishi nadharia. Kwa maana yake akitoka hapa atakapoenda huko mtaani huko atakuwa anaenda kuinteract na kitu ambacho ni halisi ambacho amejifunza. Hana haja ya kuhangaika na kujiuliza uliza kwa sababu anakwenda kufanya kitu kile kile alichofundishwa darasani kwa vitendo, practical.
Huyo alikuwa ni mmoja wa walimu wa teknolojia katika chuo cha VETA Kipawa. Lakini nina swali moja la nyongeza kwake mwalimu. Labda kuna vitu gani labda tofauti vinavyopatikana katika chuo cha teknolojia VETA Kipawa?
Mambo mengi, kwa mfano kitu ambacho ni unique hapa kwa sasa hivi tuna course fupi ya mobile technician, ufundi wa simu. Hiki kitu huwezi kukipata kwenye vyuo vingine, ni hapa peke yake. Lakini pia kuna mafunzo ambayo yanaendesha kwa njia ambayo ni tofauti kidogo na vyuo vingine. Tuna kitu kinaitwa visomo. Ni mfumo wa mafunzo ambapo mtu anaweza kusoma kwa kutumia mtandao wa simu akiwa sehemu yoyote ile, hata kama kijijini kule ambako kwa kweli huwezi kukuta access ya vitu kama umeme, provided tu ana simu yake, anaweza kupata access ya material akasoma, na mwisho wa siku akagraduate akapata cheti chake na akaweza kuwa mtu ambaye amefaulu katika masomo yake.
Asante sana mwalimu kwa wito wako. Shukrani sana.
Nashukuru.
Naye, karibu sana.
Nashukuru.
Huyo alikuwa ni mmoja ya walimu katika chuo cha teknolojia VETA Kipawa. Alikuwa akitueleza wito wake kwa vijana na mawazo yake kwa vijana, jinsi gani wanaweza kujiunga na chuo cha teknolojia VETA Kipawa. Shukrani sana. Madam, una wito gani kwa wanafunzi ambao wanataka kujua electronics nje kwa VETA Kipawa?
Wito wangu ni kualika. Kwanza niwaambie electronics ni kitu ambacho kipo kila siku na kinahitajika kuwepo kila siku na kitaendelea kuwepo kila siku. Kwa sababu kwenye maisha sasa hivi ukiangalia huwezi ukaongelea viwanda bila kuongelea electronics. Na unapoongelea masuala ya automation, yani mifumo inayojiendesha yenyewe, ni lazima utaongelea electronics. Kwa hiyo electronics ni kitu ambacho ni cha kila siku. Kwa hiyo ninawaalika vijana mbalimbali, ninaalika na wazee wenzangu na watu wengine katika jamii wajifunze electronics, na tunawakaribisha katika chuo chetu cha TEHAMA cha VETA Kipawa kuja kujifunza fani mbalimbali na zaidi sana electronics, kwa sababu kwa kadri teknolojia inavyokuwa, ukiangalia electronics ndio kila kitu. Kwenye kompyuta utakuta pale ipo electronics. Ukiingia katika simu yako, matumizi ya simu ile ni electronics. Nyumbani vitu tunavyovitumia vingi ni electronics, TV electronics, radio electronics. Kwa hiyo waondoe ile dhana ya kwamba electronics ni ufundi tu wa simu na TV basi, ila electronics ni kitu ambacho tunaishi nacho na kila siku lazima tukitumie.